Hivi.
Naam.
Mambo vipi?
Bwana poa vipi?
Kwa mzee wangu.
Niko fresh.
Friji bovu.
Friji lipo bwana na ni bovu kweli kweli, halitaki kutengenezwa.
Eh?
Limegoma.
Haitaki kutengeneza.
Limegoma kabisa kutengamaa.
Friji limeonaje pale Ethiopia?
Ethiopia nimeona vingi. Kwanza nimeshangazwa na Al Ahli Tripoli kuwa waoga namna ile. Na of course sijashangazwa sababu Simba ni giant of course. Kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, Simba wako kwenye ndio wanaongoza. Afrika Mashariki na Kati, Simba namba 1. Nitajie nani ambaye anafuata? Kwa maana nani anayeongoza ni Simba. Sababu ukiangalia ukizunguka we ukienda kule Afrika Kusini utamkuta Mamelodi sasa hivi, lakini bado Simba atatajwa. Orlando ameachwa mbali, Kaizer kaachwa mbali, sijui kina Mazembe wale. Yaani sasa hivi Simba wameshatengeneza ule ufalme wao. Na ndicho ambacho kimeenda kuwasababisha Al Ahli Tripoli waweke nguvu kubwa kwenye vita kuliko uwanjani, kwa sababu wanajua wanakuja kucheza na Giant, timu ambayo iko kwenye ubora namba 10 barani Afrika, kwa maana wako top 8 wale, sio? Unaelewa vizuri? Sasa timu ikishakuwa katika ubora huo, lazima watu washtuke, yani lazima watu waone, lazima tufanye mbinu nyingine za ziada ili kuwaondoa wachezaji mchezoni. Sasa mbaya zaidi, Simba ameshazoea hizo kashikashi. Simba ameshacheza na Wydad Casablanca, ule uwanja Mohamed wa tano, watu wako hivi, vurugu nyingi. Washacheza na Raja Casablanca, watu washazoea hayo, kina RS Berkane, Al Ahly, sijui nani. Kwa hiyo yale mambo Simba alishazoea.
Simba ni kama unamsema kwa ukubwa sana. Ana ukubwa huo kweli?
Simba ni mkubwa kwa sababu kumaintain kwenda robo finali zile, mzee wangu. Simba ni mkubwa, giant. Yaani ukishatengeneza tu hiyo consistency ya kwenda robo finali mara kwa mara, sijui unaelewa, ukawa kwenye level ile hauvuki, unaishia kwenye robo finali, ina maana wewe kuna umeseti standard yako. Kuna namna tu wanatafuta gia ya kutoka kwenye robo finali kwenda katika hatua za nusu finali na finali yenyewe. Kwa hiyo kwa ukubwa Simba, jina la Simba ndio jina kubwa. Ila kwa sasa wachezaji wale waliopo ndo wanajaribu kuingia sasa kwenda kuendeleza ule ukubwa wa Simba. Lakini Simba jina na nafasi waliopo kwa sasa wametengeneza ukubwa. Ila shida iko kwenye kujenga kikosi cha kwenda kuendeleza ule ukubwa. Je, hiki kikosi kilichopo kinaweza kikafikia mafanikio ya Simba aliyofikia miaka misimu mitano iliyopita?
Hapo sasa wachezaji wale ambao wapo wanaweza kufikia kwenye ukubwa huu ambao tunauzungumza?
Ni just matter of progress, na wanasema ni muda wa wao kuendelea taratibu. It's better ukawa unashinda na unapata matokeo kipindi ambapo unajenga timu. Kumbuka Simba kuanzia benchi la ufundi lote ni jipya ukimwacha Matola, right? Lakini angalia wachezaji asilimia 90 wa Simba wote ni wapya. Kapombe ndo kabaki pale, sijui Zimbwe, sijui Mzamiru, Kibu Denis, sijui Balua, Chasambi, kina Balua wenyewe wapya wametoka juzi tu pale. The rest ni wachezaji wapya. Kila mmoja anataka kwenda kutengeneza ufalme wake pale ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia wengi pia hawana majina kwa sababu hawajacheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wao pia wanaenda kutengeneza hiyo base ambayo baadaye itawafanya nao pia wawe miongoni mwa watu waliofanikiwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji waliopo wanaweza wakafanya hicho kitu, kwa maana kwenda kuendelea pale ambako Simba walikoishia, kwa sababu hawa sasa hivi wanaweza ndo wakawa bora sasa kuliko wa misimu miwili au mitatu iliyopita. Ukiachana na Simba ya Luis Jose Miquissone ile kina Rally Bwalya, kina Meddie Kagere, sijui kina Emmanuel Okwi, sijui kina Chama Clatous. Simba ya misimu miwili hadi mitatu, Simba ilikuwa Simba ya kuparanganyika. Yaani Simba kutafuta makundi kwa tochi, kwa mbinde kweli kweli. Angalia Simba hii ya msimu uliopita ya kina Saido, ya kina Chama, Simba ambayo imefika hatua makundi mara baada ya Power Dynamo tu kushindwa kumaliza game pale Chamazi. Lakini Simba walienda kutoka sare na wale jamaa pale Zambia, Levy Mwanawasa. Sijui unaelewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Simba walikuwa hawana ubora wa kucompete kwenye hiyo michuano. Lakini still bado akafika hatua ya nini? Ya robo finale. Na maanisha kitu gani? Timu ikisha set standard pale, wachezaji wanaenda na ile spirit kwamba tulishawahi kwenda hadi robo finali tukiwa na wachezaji wale wale, why tusiende sisi? Kwa hiyo wachezaji hao waliopo sasa hivi naamini kwamba ndo wanaweza wakawashangaza wengi, kwa sababu kila mmoja anataka kwanza atengeneze ufalme, lakini kila mmoja anataka aondoke na Simba. Simba iko nafasi ya tatu, imeshiriki kombe la shirikisho. Wachezaji wanafahamu background ya Simba. Simba ni kubwa. Kila mmoja anajua status ya Simba. Simba alikuwa ameshafika robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Why leo yuko shirikisho? Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanataka waichukue Simba pale kutoka shirikisho kuipeleka kwenye nini? Ligi ya mabingwa, lakini kutoka kwenye nafasi ya tatu kuipeleka top level. Kwa hiyo kila mmoja anaingia na spirit yake. Wewe najua ni mfuatiliaji mzuri ndugu yangu, na umewahi kwenda kwenye mechi nyingi za Simba hivi karibuni, kwenye mazoezi, sijui kwenye mechi za ligi, umeona Simba dhidi ya APR pale kwenye Simba Day. Si uliona Dibla Fernandez Mavambo alichokifanya?
Umeona Simba wamecheza kwenye mechi dhidi ya Young Africans, eh? Yanga watu walikuwa hawaoni Simba ikimkabia Yanga juu. Simba inapigwa na Yanga goli 5. Wewe ulikuwa unaona Simba alikuwa open na kama dakika zingeongezwa alikuwa anakula 10. Lakini hao watoto wameingia pale kwa spirit kwamba a ngoja tuwavimbie hawa, mbona tunaweza, tuna energy, tuna composure, tuna determination, why tushindwe kufanya hivi vitu? Wanaye kocha kijana ambaye amefyonza ujuzi wa kocha wa Raja Casablanca, Fadlu Davids. Kwa hiyo yeye mwenyewe anawaambukiza. Ni kama vile Pep Guardiola alivyoambukiza kocha wa Arsenal bwana Mikel Arteta, sio? Kwa hiyo wachezaji wa Simba ukijaribu kuangalia kuna mfumo wa Raja huko ndani yao. Tunaenda kufanya high pressing, tight marking, wote tuko juu. Hatuna mpira, wanasema wazungu play with ball na play without a ball. Kwa maana tusipokuwa na mpira tunaendaje chini kwenda kuhakikisha tunazuia? Simba wanafanya hivyo. Sasa basically Simba kama ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la ulinzi ya kiungo mkabaji, eneo la kiungo cha juu pale, kiungo cha kati kwenda mbele, wao washindwe kufanya hivyo? Na wewe unafahamu Simba walikuwa na struggle misimu miwili mitatu nyuma katika eneo lao la ulinzi. Che Malone Fondoh na Henock Inonga walikuwa wanafanya utoto mwingi sana. Kila mmoja anataka kuwa star, yani anataka tu mara apige chenga kwenye box sijui nini, mara ameenda kule juu. Sasa hivi kuna mtu anaitwa Spare Abdulrazak Hamza. Siongei eti kwamba eti na vinasaba na Simba, naongea mpira unaonekana. Sasa wewe Abdulrazak Hamza leo kashaenda kumweka Koplo kalabusha munje. Amepewa tu, ameonjeshwa asali, akaipenda asali, amekaa pale mwamba. Juzi kazima yule Mabululu. Mabululu kila akija karabu huyu hapa. No, nani? Hamza huyu hapa. Mabululu alikuwa anaenda wapi? Unaelewa? Pasiensi alikuwa anaingia yule mwamba namba 10 yule. Hatari, lakini mwisho wa siku shughuli inaishia kwa yule mwamba nani? Hamza.
Hayo yalikuwa ni ya mnyama Simba. Young Africans alikuwa pale Ethiopia akicheza na CBE. Umeonaje performance yao?
Mimi matarajio yangu nilikuwa nategemea CBE anakufa nyingi sana. Na of course hata Yanga wao wenyewe walikuwa wanategemea hilo. Hata wachezaji wa Yanga waliondoka, hata mazoezi inawezekana hawajamfanyia sana CBE. Nakupa hii scenario ndugu yangu, Yanga angalia mechi zao za kirafiki wakati wa International FIFA break. Walicheza na Kiluvya United wakawafunga goli 3, wakacheza na Cosmopolitan wakawafunga goli 2. Unapata point yangu? Yaani mechi ya kimazoezi kumwendea wale jamaa CBE, Yanga wamecheza na Kiluvya, alafu akacheza na Cosmo ya Championship. Simba wao walicheza na Al Hilal Omdurman. Watu ambao wako serious wanajua hii michuano namna ya kuiendea. Sasa huo ndio ukubwa, ndio levels.
Kwa Yanga hayupo serious.
Ndio levels zinazojaribu kuzielezea. Yes. Yaani huwezi kujua unaenda kukutana na CBE ukawachukulia. CBE amempiga Sports Villa Club Uganda. Kampiga Sports Villa Club Uganda. Alafu akaenda kwake akatoa sare na yule Sports Villa Club, sio? Kwani Sports Villa Club ni mbaya? Ni mzuri, lakini mwisho wa siku wale wakawa wanafanya mazoezi yao magumu. Wanajua wanakutana na Yanga champion. Wanakutana na Yanga iliyompiga Mamelodi Goals ikakataliwa. Wamekutana na Yanga iliyompiga Mazembe home and away kipindi fulani. Wamekutana na Yanga iliyompiga USM Alger kule na Belouizdad pia hapa, sio? Yanga waliofika finali ya Confederation. Wao tu wameenda kufanya mazoezi kule. Yanga wanacheza eti na Kiluvya wanarukaruka pale KMC, mara wamecheza na Cosmo. Sasa wewe Cosmo atakupa test gani? Nijibu hilo swali bwana. Nijibu. Wanakupa test Cosmo wanakupa nini yani?
Wanaiandaa timu.
Alafu Kiluvya wanakupa nini yani? Unaelewa? Ndio maana wachezaji hawaja. Wewe ukitaka kujua hilo ambalo nalisema, watu wanaweza wakasema labda mimi naongea sijui nini. Angalia fitness level ya wachezaji wa Young Africans ilivyokuwa. Wachezaji wameanza kugain momentum, yani wameshika moto, gari limeshika moto dakika kuanzia 70. Unakuta ndio wachezaji sasa wananyumbulika, flexibility tunaanza kuiona, sio? Lakini huku mwanzo Yanga uwaoni, Aziz Ki alikuwa hata haonekani, maskini ya Mungu. Anatengeneza nafasi lakini amefichwa na watu pale katikati. Unaelewa? Kwa nini? Sawa, nakubali wachezaji wengi wa Yanga wengi walienda kwenye timu za taifa. Almost wachezaji 14 walitoka kwenda kwenye mataifa yao, sio? The rest Pacome, Max, wachezaji wakubwa kabisa walisalia hapa. Why usiwatumie hao ambao tayari ulikuwa nao dhidi ya Kiluvya, sijui dhidi ya nani wale Cosmopolitan, kwa sababu walikuwepo na walikuwa wanafanya mazoezi, hawajasafiri umbali mrefu na wangeweza kuwapa matokeo vile vile. Sasa imagine wachezaji wanatembea uwanjani wanapata nafasi kama 7. Ilikuwa magoli takriban 7 Yanga wampige ule CB pale. Uongo kweli? Dube ameanza kuingiwa na upepo, ubaridi. Wakati anaingia pale Young Africans, Dube tulianza kumfurahia kwamba ehe, Yaani huyu Dube ametoka Azam hapo ameenda Yanga, ni kama vile alikuwepo Yanga. Ameenda Yanga na anafunga, ameenda Afrika Kusini, Mpumalanga ile unakumbuka ile michuano, alafu baadaye Toyota Super Cup. Anafunga magoli. Tangu ametoka Afrika Kusini, amefika pale Yanga Afrika anafunga kila mechi, hata kama ni goli moja moja, lakini anafunga katika mechi nne mfululizo, ana wastani wa goli moja kwa kila mechi. Mechi dhidi ya Kagera Sugar imeanza kumuondoa kwenye reli. Sasa ile ni mbaya kwa mchezaji kama Dube ambaye anacheza kwenye timu kubwa kama Yanga Afrika. Ukikubali kuingiwa na ubaridi kwenye klabu kama Yanga unapotea. Kwa sababu dhidi ya Kagera Sugar alipata nafasi za wazi kama tatu, mara amepiga amepoteza, mara amepiga amegonga mwamba, mara kipa amecheza, si ndio? Yale aliyofanya Kaitaba kaenda kuyarudia kule kwa Wahebeshi. Anapata nafasi anagusa tu hivi. Oya, unapata nafasi butua baba, piga. Yaani unatafuta engo, unagonga, mara umegonga mwamba, na hata umegonga mwamba sio mpira wa nguvu, unagusa mwamba tu unarudi. Oya, nafasi nyingi za wazi zile. Unapata nafasi mara kipa kacheza, mara umepaisha. Sio Dube. Dube anapaswa abadilike. Kwanza abadilishe mindset kwamba anacheza klabu kubwa ya Yanga. Yanga wanaga uvumilivu. Katika timu ina uvumilivu ni Yanga. Mashabiki wa Yanga tu leo wakianza unajua wameanza kucharuka, wanaongea ongea huko kwenye magrupu yao sasa hivi.
Kuhusu Dube.
Mimi nilikuwa naongea jana na Thomas Kipese, Uncle Tom, mchezaji wa zamani wa Yanga yule. Yeye alikuwa winga kipindi kile wa moto sana. Lakini pia akaniambiaje, akaniambia Dube anafeli. Dube anafeli. Kaka nini imepita? Dube anafeli kwa sababu anapoteza nafasi za wazi, mwisho wa siku itamuondolea focus yake. Kwa hiyo hata Ziki na wenzake pia kuna namna walifeli na wanafeli kwa nini? Oya, Aziz Ki msimu uliopita alifunga goli 21. Akasema msimu huu hatafunga, atatoa sana assist. Kwenye ligi sawa, toa assist. Kwa sababu unataka Dube awe top scorer, sio? Afunge magoli mengi, right? Na wewe uwe top assist, si ndio? Kwenye michuano ya kimataifa baba ni objective football baba. Kule hamnaga kupeana assist kule baba, ukipata weka. Mfano, ingekuwa sio anamtengenezea Dube hapo anakosa yale magoli. Yanga anakuja kutafuta goli la jasho namna ile, sio? Wewe uone kwamba yule jamaa alikuwa anakufa hata goli 5 au 7 kwa sababu Azizi kama kufunga anafunga. Azizi anaweza kupiga mbali, anaweza kupiga kwa mbali, anaweza akaingia ndani, anaweza akafanya chochote. Pacome anaweza akafanya chochote, Max anaweza akafanya chochote. Hakuna haja ya kutengenezeana alafu pressure. Timu kama ile hutaki kuwa na pressure. Una kila aina ya wachezaji, kuanzia eneo la ulinzi umekamilika. Yao yuko nje. Unajali nini? Hapo Job ule pale. Muda amecheza na Aucho. Ule utatu wote juu uko pale, kuna Max, kuna Pacome, alafu kuna Aziz Ki, alafu kuna Dube. Why unamfunga yule jamaa goli moja? Na kwa nini wewe usijaribu kufunga? Max amekosa goli, Chama kakosa goli, Azizi kakosa goli, huyo Mzize kakosa goli, Dube kakosa magoli kibao. Userious unapotea. Lakini pia wanaweza wakasema kwamba accuracy, usahihi wa upigaji, pressure, sio inatokana na nini? Na ile kitu ikiendelea kaka, naisema kupitia Ricky, si ni Rick Media bwana nyie. Nasema kupitia Rick Media. Hiki ambacho Yanga wanakifanya, wasiposhtuka mapema wanaanza kujitoa. Sasa kuna mtu juzi akawa ananiambia dawa imeyeyuka. Dawa.
Dawa gani?
Mimi nimeokoka, sasa siwezi kuongea masuala ya madawa sijui kuyeyuka. Mimi sema sasa nikawa naelewa sasa watu wanamaanisha wao watani wao Simba. Simba wanasema dawa imeyeyuka, kwa maana yale mambo ambayo walikuwa ule ubora Yanga waliokuwa nao, walikuwa wanafunga watu magoli mengi, umeanza kupungua. Kwa hiyo watu sasa hivi hawaoni goli, wameanza kurudi kule ambako walikuwa zamani. Kwa wasipokuwa makini wanapotea.
Kwa hiyo wafanyeje?
Azizi wanasema a good dancer must know the right time to leave the stage. Dansa mzuri ni yule ambaye anajua muda gani sasa niondoke. Yaani Diamond hapo. Kanyaga kanyaga, watu wamechangamka, kanyaga yeye huyo. Sasa Aziz Ki amekubali kubaki Yanga kwa 1.3 billion, right? Kipindi ambako yuko kwenye prime time, Mamelodi sijui Kaizer Chiefs sijui Pyramid sijui nani wanamtaka. Alafu leo hii Aziz Ki ameanza. Aziz Ki sasa hivi sio yule, ameingia kwa gia chini, ameanza kwa gia chini sana. Yaani gia chini sana. Asipobadilika ufalme watu wanaenda kubeba pale baba. Chama anaenda kwa Denzel trainer kila siku. Yaani Chama anaishi kwa Denzel. Anajazwa huko na kasi. Anajua ubora wa kutoa assist Aziz Ki amfikii Chama hata robo, hiyo iko wazi. Brain ile ya mpira. Anajua apigaje pasi. Apigeje penetration pass, sideway pass, clinical pass, sideway. Anajua na anaweza, kuna muda anaweza kupigia no look pass ya kisigino.
Aziz Ki hajawahi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo anachozidiwa na Aziz Ki Chama ameshajua. Mbaya sana mtu akishajua mapungufu ya mtu. Wewe si unafanya interview vizuri sana. Kuna mtu anaweza akajua mapungufu yako afu akatumia. Anaondoka huyo. Sasa yeye ameshajua mapungufu kwamba Aziz Ki anachonizidi mimi ni kasi tu. Ila kwenye pasi, mimi mtamu hapa. Sasa ameenda kumuongezea kasi kwa Denzel tena. Siku Aziz Ki anajisahau kwamba mimi ni king tu bwana, mimi natoa pasi nafunga naondoka na kijiji. Muda wa kuondoka na kijiji, mpira wa kisasa hutaki. Zamani kina Thierry Henry walikuwa wanafanya hivyo. Lakini cha kushangaza sasa hivi Chama anatumia brain anakaa pale juu. Uone nani atakuwa bora.
Bwana ndugu yangu mimi nikushukuru.
Asante, tutaongea kesho. Maana najua kuna mengi ya kuongea na Yanga wakishacheza na CBE, Simba wakishacheza na Tripoli, nitafute.
Bwana shukrani.
Asante.